Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Muumba kwa ajili ya kipindi hiki. Naomba utamalaki na utangulie mbele, kanitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Kwa neno hili ukaonekana liwe la baraka kwa watu wako waliyefungwa wasiokolewe, neno hili liwafungua pata kutambua na hata kuokolewa, kwa sababu yeye ndio Kristo. Nakemea roho za uchawi na uganga na majini zenye kuinuka kupinga neno nikihubiri, katika jina la Yesu shetani ashindwe. Katika jina la Yesu majini ishindwe. Katika jina la Yesu mapepo yote ishindwe. Naomba mwanzo na mwisho wa neno hili unitumie mfalme, maana mimi ni chombo. Unijaze na uniinue roho wako nitangulie jinsi ulivyotangulia Musa na wana wa Israeli. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 13 kuanzia 4 mpaka 12. Acts chapter number 13 verse 4 up to 12. Nasoma. Basi watu hao walipotumwa hadi Kipro na Roho Mtakatifu, wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na mtawala Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye mtawala akawaita Barnaba na Saul waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule mtawala moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Saul ambaye ndiye Paul, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotea njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana uko juu yako, nawe utakuwa kipofu, usione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akasunguka sunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Ndipo yule mtawala alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabia mafundisho ya Bwana. Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuhusu neno hili, kuna mambo ikiwa huwezi omba kwa bidii huwezi ukayajua. Ambia mwenzako hivi, mwambie kuna mambo yamefichwa, kama utaomba kwa bidii huwezi ukayajua. Tupige Yesu makofi. Maandiko yamesema walipotembea kwa kisiwa, walipotembea kwa masinagogi ya Kiyahudi wakihubiri habari, walikutana na mchawi. Ijasemekana ni malaika, alikuwa nani? Mchawi ambaye anaitwa Bar-Yesu. Mmesikia hilo jina? Yeye amejiita Bar-Yesu. Jina lingine tafsiri yake ni nani? Elima, mchawi wa Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Vile walitembea kote kote, maandiko yamesema wakafika mahali mtu mmoja mtawala akaita Paulo ili apate kusikiza neno. Lakini pale maandiko imesema yule mchawi akataka kushawishi yule mtawala ili asisikilize neno. Nataka ujue ya kwamba vile uko hapa, kuna watu wanajifanya ni marafiki mbele yako, wamejificha, wamekuwa kama huyu Bar-Yesu, mchawi anayeitwa Elima, kwa sababu alikuwa na mtu cha mtawala, mtu mwenye akili, mtu msomi, mtu mwenye amelindwa, lakini mchawi alikuwa kando yake. Hakuwa anajua kama sio Paulo aliingia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipoingia mahali pale ili alete injili, ili ahubiri, yule mchawi akaanza kupinga. Leo nataka ujue wanaokupinga ni wengi, lakini wakija mbele wanacheka, hata wanakuuliza unakunywa soda gani ya mwaka mpya? Nikubaie. Umekunywa ngapi wewe za mwaka mpya? Sio kila soda ambayo utanunuliwa kwa nia njema. Kuna ingine umekunywa itakunasa. Unaitwa mkunywa pipeline. Ya pipeline unaona wewe itakuwa ya baraka. Afadhali ukunywe ya maziwa. Lakini ya pipeline ni kupaya huko kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtawala amefurahi na injili ya Paulo, amesema wacha waitu akina Barnaba nisikie neno kwao. Lakini yule ambaye ako na mtawala ambaye ndio Bar-Yesu anaanza kupinga lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokupinga wewe ni wengi, lakini wanakupinga kwa njia nyingine ya kibaridi baridi, wakijifanya ni marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamejificha kwako. Unajua siku hizi kuna wasomi wengine wanasema huko msalabani mambo yote ili. Kwa hivyo mimi naweza kujiwekea mko. Wengine wanajipa moyo wanasema wachawi hawa. Maandiko imesema wako wachawi ama hawako. Na wanaweza nasa mtu ama hawamunasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule ambaye ni mtawala, kiongozi, nataka uone kiongozi akinaswa ataongoza nini? Kama kiongozi amenaswa, amekuwa brainwashed, ataongoza nini? Maana akili imenaswa. Akili iko kwa giza, ametiwa nini? Giza. Kwa hivyo ataona kama anaona lakini haoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo alipogundua kuna pepo inapinga injili, yule ameanza kugeuka, yule ambaye amewaita asikize injili amegeuzwa na mchawi anaitwa nani? Bar-Yesu. Akamkemea akamwambia, wewe pepo mwenye uovu wote, mwana wa nani? Wa Ibilisi, ninakuamuru uwe kipofu kwa muda. Uwe kipofu kwa muda. Biblia imesema akaona giza, akashindwa kuona, akaanza kufikiria ni wapi atasika, ni nani atamuongoza, maana nguvu za Mungu siko na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema kupitia kwa ile miujiza, yule mtawala alipoona aliamini hakuamini? Aliamini hakuamini? Uliza mwenzako, wewe unaamini? Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa nataka niwarudishe nyuma kidogo tupate kuelewana, maana tumeanza mwaka mpya. Hii ndio wiki ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako ni tarehe ngapi leo, tunakumbushana. Muulize ni 4 ama ni 5. Anasema ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwambie mwaka bado ni mbichi. Msalimie Happy New Year. Msalimie tena Happy New Year. Mwambie tena Happy New Year. Very good. Sasa nilitaka msalimiane hivyo, ndio sasa niwaleta kwa neno vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ina mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe. Zamani mimi nilipoitwa na Mungu nikiwa kijana, kuna vijana wenzangu tuliyetembea na wao, wengine walipojua niko na hii kipawa, Pia nao wakasema ni vizuri watembee na mimi. Waliposikana na mimi, ilifika mahali nikaona mambo yangu haiendi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana mambo ya kiroho haiendi vile nilikuwa naenda mwanzoni. Maana hapo nyuma nilikuwa siweki alamu, lakini ikifika saa 6 naambiwa tunaomba sasa. Lakini mwenye tunaomba na yeye ametumwa kutoka mbinguni ni ya Musa aniambie sasa tunao. Ikifika saa 9 ananiambia sasa tunaomba. Mnanielewa? Na sio kuomba ya mchezo, almost 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiamuka kweli tunaomba kabisa, ni kama tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika kipindi nimesikana na hawa, naona mambo kidogo iendi sawa. Mmoja wao alikuwa aniachi kabisa. Hata yeye ndiye ananitengenezea mikutano na niambia tunaenda mahali fulani, na wanasema wanataka kuombewa na yule nabii kijana. Kweli ninaenda pale. Nataka ujifunze na neno hili. Tunapoenda pale, ninapohubiri Injili na kuwatabiria na kuwaombea, wengine wao wanafurahi, lakini yule ambao ni Bali Yesu aliyekuwa mbele yangu, huyo Bali Yesu wako ama walikwisha? Yeye mwenyewe anaenda anaambia wale, mkitaka kuona yule nabii kijana mnaniona kwanza. Mnanielewa? Mnaniona kwanza nani? Nabii ni yeye ama ni mimi? Wanamuona nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Akawa pale kama kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmoja aliyekuwa anafanya na Ministry of Public Works kule Ogembo, wale mnajua Ogembo, yeye akaja akaniambia, tangu hii masiku 2-3 nimeona ukihubiri na ukiomba, kuna mambo umeniambia yamegusa moyo wangu. Ninataka kanisa lako liwekwe branch hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Nairobi ni mbali, mimi nafanya kazi hapa. Lakini akaniambia sasa kuna ripoti tulikaa chini kama wamama, vile ulikuja ukahubiri tukafurahi, na wengine tulikuwa na shida nyingi Mungu akaondoa. Kwa hivyo tulikaa chini tukaweza kuweka mchango na tukasema tukubariki, unafanya kazi nzuri. Ulituombea wakati ulipata. Hapa nikapiga breki kidogo maana sikupata. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule alikuwa amekuwa kama kikwazo akwasa wale. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo mmoja akawa mwerevu anataka afuatilie ile zawadi ilifika ili mtumishi atamke nini? Baraka. Lakini haikufi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kufika hapo hakukata tamaa. Alipoona wananifuata mpaka kwetu wanataka neema hii, na alikuwa anakuja usiku. Bwana Yesu asifiwe. Anajificha mahali, lakini yeye aingie kwa nyumba, anataka kuona ni akina nani hii jioni wanakuja kwa huduma. Na pia yeye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kati ya wale waliokuja wao wenyewe wakasema tunashindwa kuelewa ni nini naendelea na yule. Nikawaambia hamjashindwa bado. Mambo bado na safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoona mambo hiyo inafunja wengi moyo, nikauliza Mungu nionyeshe njia. Nataka uelewe maana ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu nionyeshe njia. Akaniambia sasa usiambie mtu kama nitakutuma mlimani. Kuna mlima mmoja iko karibu kwa kwetu. Nikaambiwa niende nisinde huko the whole day niombe. Kuna ripoti nitapata. Bwana Yesu apewe sifa. Vile nilioenda nikaomba, sauti ilikuja ikaniambia sikukuita mkiwa wengi. Nataka usike hilo sasa.
Sikukuita mimi mkiwa wengi, sababu hawa unafuatana nao ni kikwazo. Kwa hivyo mambo ya miungano sikukuita kwa miunga, nilikuita wewe tu na nikakuchagua. Nenda unifanyie kazi yangu. Ndio maana niko hapa leo. Ndio ninenewe hivyo, nilienda nikafunga the whole day. Hakuna kukunywa maji, hakuna kukula mpaka jioni vile niliambiwa utafunga uombe nikuongeleze. Bwana asifiwe. Wacha hii tukiomba hapa tukisema shetani ashindwe, unasema shetani ashindwe, kidogo naangalia saa ni saa ngapi? Tena unasema shetani ashindwe, unarudi unaangalia ni saa ngapi? Masaa imeenda sasa. Itaenda hii shetani kweli? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya hapa ni muhimu sana kushinda yale unaombea kule kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa malaika wote wametawala. Hapa wametawala wote. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inatosha. Nilipojitenga na wao, vile Mungu aliniambia haikuwa rahisi, sababu bado walikuwa wananifuata fuata. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa bado wanauliza mambo iko namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu iliwasangaza, walikuta mimi si kama wao. Kwa maana tutafananaje? Bwana Yesu apewe sifa. Tutafananaje? Maandiko yamesema nini hapa? Walipohubiriwa, walipoombewa, Yohana akiwa mtumishi wao. Tupe Yesu makofi. Maandiko yamesema Yohana akiwa nani? Mtumishi wao. Hawakuwa wengi. Ni Yohana alikuwa mtumishi. Na mimi hapa ndio Paulo wa leo. Na nitaomba leo ili hiyo vizuizi mbele Mungu aondoe. Kama kuna Elima amejificha kwako, sema naondolewe. Mwambie mwenzako huyo Elima aondolewe. Mwambie huyo mchawi Elima amejificha kwako na aondolewe. Katika jina la Yesu aondolewe. Anayeharibu biashara yako aondolewe. Anayeharibu ndoa yako aondolewe. Amen. Tupe Yesu makofi. Yule mtawala hakujua kwamba huyu Elima ni mtu ambaye ni mchawi, amejificha kwa mtawala. Kuna wengi wamejificha kwako, si Elima peke yake, ili kwamba wakamate nyota yako tena ung'ang'ane mwaka hii yote. Yesu ako hai, hakuna kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona akutafuti, wacha kumuuliza siku hizi umepotelea wapi, ni aje, na mtumia message hata urali, enda ukule na urali. Maana nitaomba akae mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliyekuwa kikwazo, nilitembea nikiwa niko sasa na amani, niko na ushindi, kwa maana Mungu alinisaidia kuwaondoa karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu yakarudi, ninaomba kama zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mnaweza tembea na wewe na yeye, network yako ya maombi ipotee. Ulikuwa unaomba vizuri, lakini kidogo ukianza kuomba unalala, unamwaga mate, mpaka unaanguka kwa kapeti, asubuhi unashindwa, kumbe nililala hapa. Unachanganyikiwa, matatizo yanakuchaa. Lakini Mungu ni mwenye huruma na ni mwenye rehema na ni mwenye mamlaka. Ukimwomba ataitika. Kama aliitikia wale wengine, na wewe akuitikie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna biashara imekuamishwa na akina Elima hawa. Kuna ndoa imekuamishwa na akina Elima hawa. Lazima tuwaamuru leo. Lazima tuwaonyeshe njia katika jina la Yesu. Biblia imesema waliongozwa na Roho. Mmesikia vile mstari wa 4 ulisema waliongozwa na nini? Hawakuenda peke yao, waliongozwa na Roho. Wakaambiwa nendeni Uyahudi mkahubiri Injili. Nendeni mkatembee katika bahari hiyo mkahubiri Injili, mkamuone Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usipochunga Kuna yule utakuta ni nabii wa uongo, lakini ananena kama nabii ako na Yesu. Haleluya. Huyu si anaitwa Bali Yesu? Unaona Yesu yuko mbele, yeye hapa anajiita ni Bali nani? Yesu. Lakini tafsiri ya Bali Yesu ni nani? Ni Elima. Ndio maana niliwafundisha hapa nikawaambia nilipohubiri wakati mwingine, ukisikia mtu anasema tumeomba katika jina la Bwana, usiseme amen. Ni Bwana mugani? Anafaa maliza aseme tumeomba katika jina la Bwana Yesu. Amen. Lakini Bwana question mark. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akiwa Paulo amejaa Roho Mtakatifu, akamkemea akamwambia, mwana wa Ibilisi, ujae uovu, nimekuamuru hakuna kuona tena. Akawa giza imemwingia, akapotea, hakuona, maana nguvu za Mungu zilimtatanisa. Na wale waliopigana na wewe waone giza katika jina la Yesu, waone giza. Wakutafute Nairobi wasikuone, wakutafute kijijini wasikuone, wakutafute kazini wasikuone, wakutafute kwa biashara wasikuone. Ni kwa sababu Mungu atakupigania. Haleluya! Maandiko imesema akawa aoni, akaanza kutapatapa, anaenda wapi? Wacha watapatapa ndio ubarikiwe, wacha waone giza ndio ubarikiwe. Waliosema kwamba utaendelea, utaendelea. Waliosema utakufa mapema, utaishi. Waliosema utasomesa, utasomesa. Tena mpaka ng'ambo, tena mpaka ng'ambo, tena mpaka ng'ambo, tena shule nzuri watasoma. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako utasomesa. We mwambie vizuri utasomesa. Katika jina la Yesu utasomesa. Hautalemewa mambo ya school fees mwaka huu. Mungu tunayemuomba atafungua njia na atakupigania. Yale yote yako mikononi mwa Elima leo yanaachiliwa huru. Mwambie leo yanaachiliwa huru katika jina la Yesu. Na watashangaa. Mwambie na watashangaa. Mwambie na watashangaa. Wale waliyepigana na wewe, Mungu aanza kupigana na wao katika jina la Yesu. Amen. Hata wale waliotoa dawa Tanzania, leo itarudi Tanzania katika jina la Yesu. Hiyo dawa itaongea na iseme hapa hakuna amani, lazima irudi. Hiyo lazima irudi. Bwana asifiwe. Kipindi hicho fikiria kijana, wacha siku hizi vijana wanatembea kama wakuchi. Wengine vijana suruali ziko huku karibu ianguke. Wengine tumbo kati unashindwa. Hii kitu nayo inanisumbua aje. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anatembea tumbo iko wazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hata wale wazazi mnarudisha watoto hawa shule, vaa vizuri. Wacha kuvaa kakinyasa kingine. Hata waisitukikuta huko njiani ndio tutajua umeokoka ama hujaokoka. Hapa mimi naona mmevaa smart. Uliza mwenzako unavaanga hivi hata huko? Ama kuna kakinyasa umewacha mahali kametobolewa tobolewa, kako na masimu. Muulize tu elewane. Paka ukiwacha mtoto shule badala asome, wenzake wanauliza ule ndio Musa anakuja na slippers na kinyasa imetoboka hivi. Kwani alikosa nguo? Unaona hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Tuache watoto wetu na sifa njema. Amen. Tuwache na sifa njema, ili wanapoonekana mahali pale Yesu anaonekana. Kuna siku nimerudisha mtoto wangu shule tukiwa na mama. Mpaka tulipofika pale nikashindwa, sasa kunaendaje? Unashindwa utajificha wapi na uko na mtoto? Mama tajiri ameingia hapa na Prado lakini anatembea uchi, half naked. Nikaona kama atanikaribia kwa sababu ni mzazi. Huyu hakuna kuenda shortcut.
Huyo ni kumwambia tu ende uvae nguo, you are naked. Lakini ni kama alijua namuonea huko, namuonea huko. Na tulitafutana sana, lakini nikaona ni kama amejua. Bwana asifiwe. Sasa niambie, hata kama amekuja na hiyo gari ya pesa, ameachia mtoto wake sifa gani? Uliza mwenzako, lakini ni ukweli uko na kinyanza? Sijui kama nitaanza kupitia ile mtaa, najua mnaishi kando kando, nione. Hapa watu wako sawa. Lakini tunataka tukutane kipindi kingine ndio tujue aliyeokoka vizuri ni nani. Bwana asifiwe. Maana Paulo aliwaambia mnifuate mimi kama vile mimi namfuata Kristo. So in other words, we read others to follow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa unaweza pata mwanafunzi yako university alikuwa atembee uchi zamani, lakini sasa kwa sababu ako university tumbo iko nje. Hai. Hiyo ndio masomo iko huko. Hatukusoma hivyo sisi zamani. Hapana. Masomo inaleta uerevu, sio kutembea uchi. Kwa sababu ule uchi wasee wakipita watasema basi tumbo na ilaaniwe. Na unajua ilaani itakusika tu. Wewe utafikiri uko kwa starehe, lakini kwa sababu maandiko yanasema laana haina sababu haipingi mtu. Hii itakupinga kwa sababu you are naked, uko uchi. Itakupinga na wasee wametamka neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ukibarikiwa, kaa kama una kitu. Be smart, work smart, kuwa na heshima, mheshimu Mungu, kuwa simple. Amen. Lakini sio kupiga kelele. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kuna mtu anaweza jificha kwako. Ulikuwa utembee na gari, lakini sasa unatembea mguu kwa sababu elimu amejificha kwako. Kuna mtoto alikuwa amalize masomo, alipoingia high school ama university, sasa ukimuita itiki, maana amepatana na nani? Na kamuchawi kengine kamejificha ati ni rafiki, ni rafiki. Ndio maana wakati mwingine niliwaambia hapa mambo ya mavazi. Soma kitabu cha Wafalme, maandiko yanasema kuhusu Elia na Elisha. Hakuachiwa Biblia, aliwachiwa vazi la juu, maana alimruhusia akamwambia ndio hilo. Na aliposhika lile vazi akawa ameshika neema ya Roho, ilikuwa ni vazi. Sasa mwanafunzi mtrain, mwambie ukienda shule uniform yako ni wewe nimenunulia, si ati mnaenda kuvaa na mwingine. Hiyo vazi unavaa imebeba your destiny, imebeba baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine sasa umwachilie afae, hata aende nayo, hujui kama usiku anaogelea baharini, hujui kama ni elima aikuletea ukifaa, unaanza kuona giza. Unauliza huyu ni mwalimu gani? Ni madam ama ni saa? Unaanza kuwa confused na unaona zamani au kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni wangapi walienda university na hawakumaliza? Unafikiri wanapenda? Walinaswa huko. Lakini nataka tumuombe Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo ili waliyenaswa na elimu wafunguliwe. Kila ndoa iliyenaswa ifunguliwe katika jina la Yesu. Hata kama umenaswa na mother in law ufunguliwe. Kwani mother in law ni wote wameokoka? Kama wamekunasa, na kama tuende pole pole, na kama ulifuata nyayo zao uniona kando. Kama ulifuata nyayo zao. Mwingine akaja kwa maombi pale ananiambia mzee wake ni mgonjwa sana. Nikamuuliza mzee wake, akaniambia ni huyu. Hata hatulali, ni mgonjwa very sick. Nikamwambia kama wewe ndio mgonjwa zaidi, sio mzee. Akaniambia ai, mimi niko sawa. Hauko sawa. Nikataka kulipua lakini nikakumbuka wako na mzee. Bwana roho ni mzuri, nasoma taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio shida. Ameroga mzee. Lakini ananiambia cheki cheki inatoka wapi shida? Bwana Yesu asifiwe. Usichanganyikiwe ukuje kuniambia cheki.
Hata miguu utakosa miguu ya kwenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nashukuru Mungu kwa sababu hiyo pepo wakati nilikemea iliachilia yule mzee. Na akaanza kuniambia akilala anaona huyo bibi yake anamkimbiza sana na kisu mrefu. Hiyo maana yake ni nini? Nikamwambia hiyo tumeomba, bora wewe umepona, mambo mengi itakufunja moyo. Kama ni wewe ungemwambia bibi yake ni mrogi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ujiuliza, ni wangapi wamejificha kwako? Huyu ni mmoja aliyejificha kwa mtawala, ni mmoja. Wewe unaweza jua ni wangapi wamejificha, wengine wamenasa biashara. Ungekuwa mtu maarufu mwenye biashara mingi, ungekuwa mtu tajiri, lakini yule Elima amekukatalia. Anajiita rafiki, anajiita peste, hata mnaenda kusongwa na yeye kwa sarudi moja, we hata nywele amenasa. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Niombe hiyo mambo ilipuke. Hebu nione wale wanasema tuombe ilipuke. Na ikiwa ni wewe ilipuke. Si mnanielewa? Usiitike rahisi hivi, kuna alipika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi ndio huyo Elima atoke kwangu, ilibidi niende kwa kifungo. Haikuwa rahisi. Na tena hakuwa mmoja. Ndio Mungu anionyeshe njia. Kwa hivyo maandiko inasema hata Yeremia aliitwa akiwa ndani ya tumbo ya mama yake peke yake, hakuitwa na miungano. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wewe unatangaza ya kwako kumeenda hivi, kumeenda hivi? Huyu unaeleza, yeye amekueleza yako. Yake aelezi, ameficha. Sasa umenaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko imesema Paulo akichaa roho. Kwa hivyo kama huna roho, usijaribu kusema shetani ashindwe kukemea pepo ya mwingi, maana huna roho itakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa mamlaka ya roho unaamuru na waliofungwa wanafunguliwa. Maandiko imesema yule mtawala yeye ndiye alikaribisha wale watumishi. Anataka kusikia neno. Kuna wengi hata wewe wamejaribu kukuvunja moyo. Nabii ni mbaya, sijui nini, mzuri iko wapi? Kama anakutoa hapa anakuambia anakupeleka wapi? Hata uende Catholic utarudi. Mwambie mwenzako utarudi. Mwambie hii ni kisima. Sio, mwambie vizuri hii ni kisima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Elima, huyu mrogi, huyu mchawi, akisajua ni wapi utabarikiwa, takuchasa maneno, takufunja moyo, tainuka na vitina ili ufunjike moyo. Lakini mwaka huu vitina itakuwa na nguvu. Wenye vitina waipike wenyewe katika jina la Yesu. Waipike wenyewe katika jina la Yesu. Wenye vitina waipike wenyewe katika jina la Yesu. Kuna mapepo lazima uombe extra mile ndio ya kuachilie, ndio uwe huru, usiwe mfunga wao tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama hiyo nimewaambia, mimi nimewaambia watu wamebarikiwa, wanaona ni vizuri waleta zawadi ya shukrani. Kwa maana hata Paulo kuna mahali aliomba watu wakampea zawadi. Mungu anakubali nipokee hiyo zawadi, lakini mwingine anapokea na mimi ndio niliomba. Unaona hiyo inaingia, na yule anaona wacha afuatilie. Na mimi nikasema sitamuuliza, nitaomba kwa maana Mungu ndiye aliniita. Na hizi ndio roho siku hizi zinaharibu makanisa, ndio hizo roho. Bwana asifiwe. Ukiomba wacha kuangalia masaa. Hata ukisikia simu yako umeweka silent inagonga gonga, kuachana na simu. Zamani kwani ulikuwa nayo? Mimi kipindi hicho sikuwa hata na simu, ni kitambo. Lakini nilimuomba Mungu nikamaanisha, nikamwambia yale mema uliniaidia ya ufalme, kuna pepe imeingia na yatingisa, na mimi naomba niitingise kwa maombi niajirie ili niwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaahidi last week kwamba ninaenda kuomba ndio nipate neema ya ufunuo ya mwaka huu, ndio nije niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna roho mbaya zile tunaita notorious, mbaya.
Wacha vile mnaona watu wanaachana achana. Ati mwingine anaacha anaenda. Wacha sasa ni ndio mbaya. Kuna pepo inapigana na ndoa zaidi mwaka hii, zaidi. Lakini nimekuja kuimaliza mimi. Kuomba na kuambia Mungu hii hapana. Ndio walioona waombee pamoja kwa madhabahu. Ndio waelewane nyumbani. Ndio wafanye mambo pamoja katika jina la Yesu. Ingine ni ya kupinga uokovu. Ingine ni ya kupinga baraka. Ingine ni ya kupinga imani. Ni ngapi hizo? Hizo sasa shetani ameajiria. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Tutaomba na tutaomba na Mungu ataonekana. Katika jina la Yesu Mungu ataonekana. Uliza mwenzako vile mmetembea na marafiki hii miaka yote, kuna karama fulani walikuachia. Mwambie ongea kwa sauti vile anaongeanga kwa ploti. Si kwa ploti kelele mpaka kiateka anasema nyamanza. Ongea hivyo basi sauti ya ploti. Kuna kakitu uliwachiwa. Wacha basi niwaleta kwa point. Kuna mtu unaweza tembea naye au kuwa mserati, au kuwa mserati. Lakini vile mumeanza kutembea naye akuonyeshe njia hizo. Mumenielewa? Na hukuwa na hizo njia. Lakini vile mumeanza kutembea naye amekuambukiza hiyo roho. Huyo pia ni Elima, ni mrogi huyo. Kuna mwingine mnaweza tembea naye hata kuna kabroti ulikuwa uso ulipia hata mtoto school fees, customer apotee. Alafu wewe unasema hii inaonekana hii ni mapenzi ya Mungu. Hatukatai, kuna hilo unaweza sasa kuuza kumbe Mungu hataki. Lakini hiyo sio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kuna mwenye mnaweza tembea naye ama kuongea naye kwa simu tu, na wewe sio wa kelele nyumbani, muende mugombane. Yaani kelele itokee mpaka ushindwe na hii mambo inatokea aje? Kwa sababu ana roho ingine imejificha na wewe uitambui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna simu nikiomba sio lazima uende uchukue. Kuna simu nikikuombea leo sio lazima uende uchukue. Kuna simu nikikuombea leo sio lazima uchukue. Mwaka huu chagua. Wacha kutembea na watu wa kukufunja moyo. Nataka upime hata wewe. Kuna mtu anaweza tembea kwako, mkae, mshinde, mtoke jioni. Akienda hivi kwa nyumba hapo, hata mahali glasi ilikuwa imewekelewa inaanguka peke. Baada ya kumaliza glasi, tamusi ndio hiyo. Ai, kidogo kidogo hata gasi inataka kulipuka. Nataka uone vile pahali Yesu amejificha kwako. Alafu tena nakuuliza uko poa? Ndiye asikie nini imehappen ni vile ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine ako na kanguo kako na alama, akija kwako ndiye amefaa. Akikaa na wewe aje kwako kisira. Mwaka huu tutaomba kisirani rudi kwa wenye kisirani. Wale wasiotaka wengine waendelee, wakae mbali, waone giza, wasunguke na wewe uende mbele. Katika jina la Yesu. Kuna wengine watatembea na mtoto wako, ukimuita, unaona anaenda tu na samani yako anaenda unamuuliza what's wrong? Kwa sababu amekutana na Eli makamurogi, kamemgeuza akili. Kwa hivyo samani. Naomba kwamba Mungu awape neema, awakutanishe na watu wazuri. Awape neema ya kuwakutanisha na watu wazuri katika jina la Yesu. Mpatane na watu wazuri. Amen. Kama wewe ni kijana unataka kuoa, usipatane na kisirani, usipatane na Elima, usipatane na Bahari Yesu, upatane na mwenye roho nzuri, mke wa baraka, sio ile redio. Amen. Mwaka ni mwaka wa baraka, lakini lazima akina Elima watoke njiani. Lazima, sio tafadhali. Kuna watu ukiachana nao kidogo maisha yanabadilika. Hata mahali ulikuwa unaumwa unasikia hiyo maumivu inapotea.
katika jina la Yesu. Uliza mwenzako, unaelewa vile sini anahubiri? Muulize, umewaona mahali ya hiyo watu ama bado? Kuna mwingine kama uko peke yako uko sawa, lakini mkitembea na yeye unagonjeka. Kikunywa dawa ndio hata una shida. Kipimo na daktari anakuambia uko sawa, enda ukunywe maji mengi na urelax. Na sina maji mengi, ni relax. Na nimekunywa. Sasa siri ifichuliwe katika jina la Yesu. Siri ifichuliwe katika jina la Yesu. Sasa ule mtawala alikuwa anajua? Si alikuwa msomi? Si alikuwa mwenye akili? Si alikuwa mtu wa maono? Aliona kitu? Hakuona. Bwana Yesu asifiwe. Yule alikaa pale kama kizuizi. Alikaa pale kama kizuizi. Yeye amekaa tu, amekuwa kama pepo. Yoyote mwenye amekuwa pepo kwako na aondolewe, ndio uweze kusonga mbele. Hata wanafunzi msikie neno hili. Ukiona mwingine akiona umepita hesabu anakaribia kwako. Vile amekaribia au kupita hesabu tena, ondoka huko. Ndio uendelee kupita kama zamani. Choo hiyo amekuja ni pepo ya kiuchawi ilikuwa imejificha. Lakini katika jina la Yesu na itabiria iende, iende, iende mpaka kuzimu na hakuna kurudi tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wako na hiyo spirit lakini kwa maneno. Ukijaribu kumwambia unataka kufanya hivi na kuuliza kwenu ni wapi? Nieleze babu yenu alikuwa mtu wa baraka, alifaulu. Yeye ni na pia na kuchunguza chunguza hii maneno. Ukijaribu kumwambia na kuambia basi hata wewe unafuata hiyo njia, hakuna kitu. Hakuna kitu. Tembea na mtu mwenye ako na connection, mtu mwenye akili, mtu mwenye hekima ya Mungu, mtu mwenye atakufanya uonekane mtu. Wacha kutembea na mtu anaongea umasikini kutoka asubuhi mpaka jioni. Anasengenya wengine kutoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo bado ni hiyo spirit. Tembea na mtu mwenye anasema leo sina kitu, niko temporary broke, lakini kesho yangu mimi ni milionea. Tembea na huyo. Tembea na mtu anakuambia katika maandiko kuna wale walipitia majaribu akina Ayubu, lakini mwisho walishinda. Kwa hivyo hata wewe utashinda. Sio ule wa kukusauri na kukuambia toka kwako, toka hiyo kanisa, toka hiyo kazi, mwisho uende wapi? Waswahili walisema mvumilivu hula mbivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu lazima watoke kwako, na kila alama walikuachia lazima iondolewe, na kila ndoto mbaya walikuachia lazima iondolewe katika jina la Yesu. Ujue wewe kuna watu unatembea unaanza kuota vibaya. Ulikuwa unaota vizuri, lakini by the time mnakutana mkiachana, unaona kimbizwa na nyoka na hujawahi kimbizwa na nyoka. Si inakuonyesha hii kama mtu si kazuri. Tembea mbali naye ubarikiwe. Tembea mbali naye ubarikiwe. Mwambie hivyo, tembea mbali na watu wengine ubarikiwe. Mwambie elima ni wengi na uwezi ukawatambua kama hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanafurahia wakiona wewe una kitu unateseka. Wanafurahi kwa maana wana roho chafu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia kuna siku nilihubiri kule Kibera Masimoni. Nikakuta mtu amekaa hapa tumbo iko kubwa. Nikauliza, nani aliroga huyu? Pengine ni watu wa kwao. Nikamuuliza, wewe umesema ni watu wa kwao? Sema tena. Akasema, mtumishi hapo umenichanganya. Nirudie. Nikamwambia, rudia. Bwana asifiwe. Saa kidogo nikamwambia kuja kidogo. Nikamwambia wekelea huyu mkono tumbo. Akasema yeye si pastor. Nikamwambia najua wewe sio pastor, lakini weka mkono yako hapa. Sema kuanzia leo nimemfungua. Tena rudia mara ya saba. Nikamwambia rudia. Tena rudia. Akifika mara ya tatu namuona huko. Ile pepo yake inatoka na huyu hapa anafunguliwa. Tupige Yesu makofi. Sasa usikuwe comfortable sana useme wachawi uliwacha nyumbani, wachawi uliwacha sijui wapi. Pepo ni pepo, inaweza kukufuata kila mahali uendako. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye rehema na huruma nyingi, Atakuhurumia leo. Atakusaidia leo. Hautang'ang'ana kama mwaka jana. Atafanya sasa jana yako leo na kesho iwe mabadiliko. Uone neema mpya katika jina la Yesu. Na kila pepo inaishi kwako. Siku moja mwingine akaja kwa mami nikamuuliza, wewe kazi yako ni ofisi. Mbona ukiamuka unasikia kama hapa umebebana na mawe? Mwambie wewe kuna watu mnafanya mjengo nao usiku. Ni mjengo? Niambie mjengo. Niambie na hajawahi fanya mjengo imehappen niache. Mwambie wacha niombe ndio, nikamwambia pepo ishindwe. Sikutaka kusema kwa sababu alikuwa mama yake. Nikakemea nikasema pepo ishindwe. Ikaongea mara moja na ikaenda, sababu aliamini. Uliza mwenzako unaamini? Maana maandiko yamesema mtawala aliamini. Ulizie mtu wewe unaamini? Muulize pole pole, unaona ni vizuri wewe kulialia, ni vizuri. Unaona hiyo mambo ni ya kawaida. Mwambie basi leo tunataka tuombe. Mwambie usiangalie masaa. Tunataka tuombe tu kidogo roho asuke. Ili wale waliojificha kwako waende. Mungu akusaidie. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ujumbe ni moja hapa. Waliyepigana na biashara yako lazima. Waliyepigana na biashara yako lazima. Nataka huyu ameuza mitumba kuanzia miaka 5 10, sasa anza kuenda Isiri katika jina la Yesu. Maana kila mahali tupo sisi ni wapitaji. Tunapita tukisema hapa leo tunapita, tunaenda kwa eneo ingine, tunaita double, double, double blessings. Amen. Mnakumbuka vile niliwaambia sio vizuri kuzoeana na mama mboga ati anakukatia cabbage akiona huyu ni wa nusu. Hata kama rafiki amekata. Ati anauliza tena tunaongeza kitunguu, unaongeza wapi? Yes, nimesakata. Mimi kama umekata hiyo ni yako. Leo nimechange my diet. Akurange hiyo. Hiyo ni kuzoeana. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale waliyekuzoea kwamba wewe unaishi Njenga uinuliwe. Wale waliyekuzoea kwamba unaishi kule Mradi uinuliwe. Wale waliyekuzoea Pipeline uinuliwe. Uende kiwango kingine. Ambia mwenzako unaenda kwa kiwango. Mwambie tena unaenda kwa kiwango. Na mnaongeaje kama wala muendi? Bwana asifiwe. Wacha niwaambie mimi vile niliomba maombi yangu. Naona kama hamuko serious. Bwana Yesu asifiwe. Mimi zamani niliishi kijiji na familia. Niliposoma maandiko nikaona Elisha watumishi wake walimwambia hapa mahali tuko ni padogo, tupe nafasi tuende kukata miti tujenge mahali pakubwa. Sasa nikaomba Mungu nikamwambia mahali niko mimi ni mtumishi. Nataka mahali hata kukinyesha naingia bila stress. Mnanielewa? Tena sitaki kwa sababu wewe katika maandiko inasema nikiomba niingie ndani nifunge. Kwa hivyo mimi kuanzia leo nataka nyumba kubwa ya 3 bedroom. Mnanielewa? Nikamwambia hii moja hii sasa na hii ingine ni kadogo, sababu hapa utakuta hapo ni moja, si hata wewe unaona hiyo. Hiyo iko sawa ya pipeline. Hapo unaona ni gas, meza, kitanda. Sasa utafunga wapi ukiomba? Iko mahali utafunga? Basi enda umwambie Mungu, maandiko isemi pasia. Inasema mlango wa ndani. Na mimi nataka mlango wa ndani katika jina la Yesu. Biblia inasema wengine hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Mwambie mahali nimefika, hawa watoto ni wakubwa, si hata wewe unaona. Unajua Mungu ukimwamini, mnaongea kama vile mtu anaongea na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo alipofika kwa mtawala alikemea pepo na ikatii, kwa sababu hakuwa peke yake. Na wewe ukienda kwa Mungu kwa sababu umemwamini, mwambie sasa my time is over ya kukaa hapa. Mnanielewa? Mwambie time yangu ya kukaa hapa.
Hapa uliniweka hapa kunitengenezea ushuhuda. Sasa naomba kuinuliwa. Na wewe usiombe kama bado unakatalia hapo. Mwambie ninaomba kuinuliwa. Jaribu kusonga, mwambie nataka kuinuliwa. Haleluya. Mwambie Mungu hapa ninapita katika jina la Yesu. Siku moja nikafanya makosa, nikaambia mwingine hata hapa mahali mimi ninaishi ninapita. Unapita. Unaenda wapi? Naenda Karen. Karen. Akaema sana, nikaona kama nilikosea, lakini nikasema kwa sababu mimi ni mtu wa roho nitamchunguza. Nione kama alienda kunasa hiyo maono yangu. Hataweza. Huyo ni mtu mkafu, hakuna kitu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kuanzia leo Mungu akuongezee imani. Na kuanzia leo Mungu akufungue. Na wale wachawi waliyekufunga, chochote kibaya waliacha kwako, ujitayarishe. Mungu anataka aondoe ndio ubarikiwe. Amen. Tupe Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine alileta ndugu yake pale kwangu kwa maombi, akasema huyu ndugu ana mke kuna miaka 65 hawana watoto, na huyu ni ndugu yangu. Mimi nikashindwa nitasema nini, maana yule anasema huyu hana watoto ndiye shida, na ndiye amemleta kwa maombi. Anasema sasa tunashangaa miaka inaenda. Nikamuuliza mnashangaa na nani? Nione kama atajaribu kuona kama ninaona yale mambo anafanyia ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona wale watu umesaidia sana, enda utingi twice. Utingi si wote wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho, nilienda Utaya nikahubiri, nikaomba. Mtu mmoja mwenye heshima akaniambia amejaribu, hakuna kitu inasonga. Anachenga nyumba yake ya kukaa haisi, anachenga nyumba ya biashara haisi, na miaka inaenda anatoka kazini, shida ni gani? Nikamuuliza fulani ni nani? Akataja ni mtu wa karibu na yeye na amemsaidia sana. Huyo hawezi kuwa mtu mbaya. Akanichasia hivyo, huyo hawezi kuwa mtu mbaya. Nikamwambia kwa sababu hawezi kuwa mtu mbaya, tuombe tuache mambo yote kwa Mungu. Kaniambia sasa tukiacha yote hivyo nitaelewa aje? Mwambie siku umetangulia mimi. Umesema huyo hawezi kuwa mbaya. Si hata wewe unasemanga hivi? Ama nyinyi hamsemi? Nyinyi mnasema? Hata sasa mnasema? Bwana Yesu asifiwe. Nilimuombea na nikamwambia Waswahili walisema kikulacho kinguoni mwako. Mungu akusaidie upate kuelewa yale mambo yanakukura. Nilipoona ananisumbua sana na nikajua huyu ni mtu wa hasira. Anaweza kugonga mtu nikitoka huko. Uliza mwenzako, wewe ni mtu wa hasira. Ukitabiriwa itaishia hapa. Kuna maombi yale nilifanya na ninashukuru Mungu, njia zake zote zilifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kamaliza hizo nyumba zote, kafungua biashara kubwa, hata kabla atoke kazi, kitamba atoke kazi, ako na magari anatembelea na mali yake akafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kukunasa utembee kazini mpaka ufike miaka ya retire, hauna chochote, hata choo hauna. Utakuwa tu unaambia watu mimi nimekuwa officer, sijui wapi na wapi na wapi na wapi. Uko na nini? Mwaka huu tunakataa hiyo mambo katika jina la Yesu. Maana tunaenda viwango vingine katika jina la Yesu. Uliza mwenzako, uko tayari kwenda? Mwambie basi, kama uko tayari simama. Kama uko tayari simama. Tuulize Mungu. Kama bali Yesu alitii na wako lazima atie akuache katika jina la Yesu. Ndio ufikie neema na baraka zako. Kuna watu unaweza tembea nao mambo yako ifanye nini? Iharibike. Waanza kufanya vitu fani zenye hukuwa unafanya zamani. Kuna wengine unaweza tembea naye na hukuwa mlevi.
Nao uanze kwa kufundisha pangi na ulevi, yote iondolewe katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako yote iondolewe katika jina la Yesu. Mwambie tena na tena. Mwambie tena yote iondolewe katika jina la Yesu. Mwambie yote iondolewe walioweka kwako. Hayo mabaya yaondolewe katika jina la Yesu. Sasa tutaomba hivi leo. Ni mwaka mpya na mambo mapya. Mwaka mpya na mambo mapya. Naongozwa hivi na Roho leo. Kuna kipindi unaona wale watu waliyekufa zamani mnaongea nao usiku ukilala. Wamekusumbua. Mungu amesema leo wakuachilie. Kuna wengine wako hai, lakini unaona mnatembea nao na mnaongea na wao na hata muishi eneo moja. Inawezekana ni wa usago, inawezekana ni wale uliyesoma na wao, ploti uliyeishi zamani ama kazi uliyefanya pahali pengine, lakini unaona mnaongea na wao na sio watu wazuri. Kuna wengine unaona uko kwa bahari, kwa maji. Saa zingine unaona una nguo, saa zingine unaona unaogelea, saa zingine unaona kuna vitu inafanyika ama kuna nyama zinakuliwa pale mbichi. Usingoje uambiwe kwamba uko katika nuru au uko katika nuru. Lazima utenganishwe na hizo roho katika jina la Yesu, ili Mungu Baba akuone. Kuna wengine unaona sura uliyesoma zamani ya primary, kama unatembea mguu tupu, unaona uko huko na unatembea mguu tupu. Hiyo ndio inakurudisha nyuma na kuonyesha kuna kitu bado haujafanya. Bwana asifiwe. Kuna wengine unasikia sauti mchana, mtu anakuita, lakini huyo mtu huoni ni nani, lakini sauti ni familia, unaifahamu. Kataa hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako na kitu. Mwingine akasema kabla haja kufa ita fulani, kapewa hiyo ukatembea nayo, imekunasa. Kuna mahali popote umeenda, vitu yote imesimama. Mungu anataka akufungue. Mungu anataka akufungue uwe huru. Baadaye ulikuja ukajua hata majina uliyoitanishwa ni ya huyo mtu ambaye hakuwa mzuri. Mwambie Mungu, takasa majina yangu. Niliitanishwa na mwizi, niliitanishwa na mchawi, niliitanishwa na mtu aliyekuwa mserati, aliolewa mara 7 10, hata alipokufa alizikwa kwao, ilishindwa atazikwa wapi. Mwambie Mungu, wewe umekataa, unataka hilo jina litakaswe ufunguliwe. Kwa hivyo kipindi hiki lilia Mungu, tubu, mwambie Bwana, nirehemu, nisamee, nitakase, nifungue, nionyeshe. Mwambie Mungu, nionyeshe njia yako. Chochote unajua ulifundishwa, usitake nikutabiri moja kwa moja. Yale unajua uliyefundishwa, mwambie Mungu, wewe umekataa na unataka kufunguliwa. Amen. Tubu na kumwambia Mungu hivyo. Mungu na akuongoze kwa hiyo maombi, iwe siku yako leo ufunguliwe. Hiyo pepo lazima ikuachilie. Maana mtawala alipoamini alifunguliwa. Sante Yesu. Baba, kwa sababu yeye ni mwema, umejaa rehema. Mtawala aliamini neno Paulo alipohubiri, na yeye mwenyewe akataka afundishwe kuhusu wokovu, afundishwe kuhusu ufalme. Lakini yule mchawi aliyeitwa Bar-Yesu, yule Elima, akawa anapinga. Lakini Paulo alimtambua. Paulo alimtambua. Umenituma hapa nabii, na mimi ni Paulo wa leo. Waliyenaswa, waliyefungwa, Mungu mwenye rehema, ninaamuru hiyo mapepo yote, hiyo vita yote, hiyo wachawi wamejificha kwa mabafu yao, katika jina la Yesu wapate kuondolewa, ili wapate kufunguliwa wanapotubu na kurekebisha njia zao. Mungu mwenye rehema, vile umenionyesha katika roho, Kuna wengine hapa walikuwa ni wazuri, walikuwa ni wazuri Baba, walipotembea na wengine wakatiwa roho ya usherati. Leo iwe ni siku yao, hiyo pepo iondolewe. Wengine walikuwa wazuri, walipotembea na hiyo bad company, wengine wakawa wezi. Mungu anapotubu, rejeza neema ya kwanza. Wengine wakatembea Baba na wengine wakafundishwa uchawi, wakafundishwa kwa Illuminati, wakafundishwa njia za giza, wakafundishwa kusuiria wengine baraka zao. Wewe ni Mungu, haujabadilika, umejaa rehema, umejaa neema. Yoyote amesikia neno hili na amekubali kutubu mbele zako, usiwache aende vile ameingia Baba. Wengine waliitanishwa na majina ambao watu walikuwa si wema, wengine walikuwa waganga, wengine walikuwa wachawi, wengine washerati na wenye wivu. Naomba katika jina la Yesu, katakasa hiyo majina leo wapata kufunguliwa, leo wapata kufunguliwa. Haleluya! Leo wapata kufunguliwa katika jina la Yesu. Maana maandiko imesema wakati Paulo aliamuru, mabadiliko ilionekana, ishara ilitendeka. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, umejaa rehema, umejaa neema. Haleluya! Inua mkono wa kulia juu, sema nyuma yangu, sema: Mungu wa mbinguni, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, na chochote setani ameficha kwa roho yangu, kwa mwili wangu, leo nimekataa iondolewe kwa mwili, iondolewe kwa roho. Chochote setani ameficha kwa mwili wangu na kwa roho yangu kinanitesa, Mungu wa mbinguni, nimekuja kukataa katika jina la Yesu. Kataa sasa maovu yako yote. Bori tarabosaya. Mungu mwenye rehema, katika maandiko inasema ulikuja kukomboa, ulikuja kufungua, ulikuja kusamea dhambi na makosa. Mungu mwenye rehema, togore bai. Wengine wamekaa makanisani miaka mingi Baba, hawajakombolewa, bado wanateseka, bado wanaishi Baba kama watu wa dunia. Roho mbaya ya dunia imewatawala, lakini leo kwa mamlaka uliyenipa nimekuja kuomba uiondoe hiyo kifungo inayowatesa. Waliyetumiwa roho ya usherati leo Baba uiondoe. Waliyetumiwa roho ya uchawi leo Baba uiondoe. Waliotumiwa roho ya magonjwa leo Baba uiondoe katika jina la Yesu. Waliotumiwa roho ya wizi leo Kristo uiondoe. Haleluya! Kila roho, kila roho isiyotokana na wewe inayechelewesha baraka zao, naomba uiondoe, naomba uiondoe. Kama ni uchawi uiondoe, kama ni uganga uiondoe, kama ni uchawi uiondoe, kama ni uganga uiondoe, kama ni Illuminati uiondoe. Rabi he Ratel, Mungu mwenye rehema ni wewe Baba, ondoa hizo roho kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho imekunasa ili usiendelee mbele, naomba ikuachilie. Roho ya operation, roho ya mateso, roho ya magonjwa, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya elima. Tumekataa hiyo roho ya elima katika jina la Yesu. Hiyo roho ya elima, hiyo roho ya elima ikatae. Ndio hiyo, ndio hiyo roho ya elima, roho ya habari Yesu, roho ya uchawi. Mwambie Mungu mahali imekufunga wewe, umekataa hiyo roho. Mwambie Bwana Yesu umekataa. Mwambie umekataa. Mwambie Yesu nimekataa. Mwambie Yesu nimekataa. Nimekataa roho ya uchawi ambayo imefunga njia zangu. Nimekataa katika jina la Yesu. Nimekataa. Mwambie Bwana Yesu umekataa. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa katika jina la Yesu. Kila roho imejificha kwa maisha yako, mwambie Mungu umekataa. Unataka iondolewe? Mwambie umekataa, umekataa, umekataa. Ndio, ndio, umekataa. Mwambie umekataa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes. Mwambie umekataa. Katika jina la Yesu. Hii ya usherati inaondolewa. Ndio hiyo ya usherati inaondolewa. Kila pepo iliyetiwa ya usherati inaondolewa sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inaondolewa. Inaondolewa. Kataa mbele za Bwana. Hiyo roho iondolewe. Roho ya uchawi iliyofunga njia zako inaondolewa. Iliyofunga mikono yako. Roho ya majini inayotembea kwa mwili wako inaondolewa. Inaondolewa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo ribai. Ndio hiyo rabi. Para tai serikali. Nenge Yesu radhi. Ikataa sasa. Ikataa hiyo roho. Kwa mwili itoke. Kwa roho itoke. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Bwana ametamalaki. Bwana ametawala. Simba wa Yuda. Mungu mwenye nguvu. Alfa na Omega. Kimbilio na tegemeo. Ameshuka sasa kukomboa kanisa lake. Anasema mimi ni Simba wa Yuda, Alfa na Omega. Paraita na Bogoria. Nenge Yesu rebai. Fungua. Komboa. Komboa mioyo yao. Komboa Baba. Komboa Rabi. Alfa na Omega. Ni wewe Jehova. Komboa. Komboa Baba, komboa. Rabi. Tele. Tolo ilagai. Komboa Baba. Komboa wenye imani. Komboa wenye imani. Komboa katika jina la Yesu. Hiyo pepo ile ya jini waondolee. Laana waondolee. Majini waondolee. Hiyo laini ya majini inaondolewa. Pepo ile ya nyoka inaondolewa. Ribai. Ribai. Baba ribai. Hiyo pepo ile ya nyoka inazuia neema na baraka. Inaondolewa. Inaondolewa katika jina la Yesu. Bwana anashughulika katika jina la Yesu. Oh, ribai. Katika jina la Yesu. Hiyo pepo aina ya chura inaondolewa kwa tumbo. Inaondolewa laana. Inaondolewa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ilikuwa inatembea kwa tumbo, kuleta operation kila mara kwa mara. Hiyo pepo ni aina ya chura. Chura ya setani, chura ya uchawi inaondolewa. Hiyo chura ya uchawi inaondolewa. Pepo ya uchawi, hiyo aina ya chura inaondolewa katika jina la Yesu. Jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio hiyo inaondolewa. Pepo aina ya chura hauna mamlaka juu ya huyo mama tena. Hiyo kansa inaondolewa. Lele, lele baba, lele, lele baba. Hiyo pepo aina ya kansa inaondolewa. Nditai la kola kai baba radini. Nendelele bosika. Inaondolewa hiyo jini. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Kila pepo imejificha, malaika anaondoa. Mikaeli malaika mkuu, malaika apiganaye vita, anaondoa usherati, anaondoa uchawi, anaondoa uganga, anaondoa vita, anaondoa vifungo. Huyo malaika mwenye nguvu ndio Rabi Mkaira tena. Yes. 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 Inaondolewa hiyo kifungo. Ndio. Ndio. Hiyo kifungo kwa mkono, kwa mkono inaondolewa. Inaondolewa. Kuna yule alifungwa, pesa yake haifanyi chochote. Hiyo kifungo inaondolewa. Baraka ya pesa inafunguliwa. Baraka ya pesa inafunguliwa. Achilia. Achilia na kuamuru. Na kuamuru katika jina la Yesu. Wacha wabarikiwe. Wacha wabarikiwe. Asema Roho wa Bwana. Asema Roho wa Bwana. Mwambie Bwana akubariki. Lele la goria. Nanda la bosaya. Yes Rabbi. Fungua ndoa. Fungua baraka. Fungua yote katika jina la Yesu. Ondoa vifungo, ondoa vita na majini. Mungu wa Yakobo, tamalaki Baba, tawala Baba. Mwambie Bwana asikupite, maana ametawala, anafungua yote, anaondoa mateso, anaondoa kilio, anaondoa vifungo. Yeye ni jemadari. Sante Baba, Mungu mwenye rehema, katika jina la Yesu, uwainue tena, uwainue tena Baba, uwainue tena Baba, uwainue tena Baba. Shughulika Baba, wacha mbingu ishughulike. Uwainue tena Rabi, uwainue tena. Ondoa hiyo uchungu kwa hiyo tumbo, ondoa uchungu kwa hiyo tumbo, ondoa uchungu Baba. Nakemea hiyo uchungu ya Shetani.
Ondoa uchungu kwa hiyo kifungo. Ondoa Baba, ondoa Rabi, ondoa Jehova, ondoa Baba, ondoa vifungo. Hiyo roho mbaya inapigana Baba, hiyo roho mbaya inapigana na ndoa yako, na hiyo ndoa, hiyo roho inapigana na baraka yako ya ndoa. Mwambie Mungu umekataa, mwambie umekataa. Hiyo roho inapigana na baraka yako ya ndoa, umekataa. Mwambie Bwana Yesu, mwambie umekataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa, mwambie umekataa. Hiyo roho ya mateso iondolewe, hiyo roho ya mateso iondolewe. Kataa roho ya mateso iondolewe katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mateso Baba amesema katika jina la Yesu leo anaiondoa, leo anaiondoa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi inapigana na wewe, ndio hiyo. Ako hapa katikati, ako hapa katikati, anafungua. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Simba wa Yuda, ndio huyo, anafungua. Simba wa Yuda, Mungu wa Yakobo, ndio huyo, ndio huyo. Mungu wa Danieli, parata saida nenge Yesu rebai, ndio huyo, anaondoa hiyo roho, ndio huyo, ameshika mguu, ndio huyo, ameshika titi yenye iko na kansa inaondolewa, ndio huyo. Relay Baba, relay yote, relay la gloria, Baba relay, Baba relay, Baba relay. Yes Latin, clear Lyson, clear Lyson Baba. Yes Latin, yes Baba, yes Baba, yes Jehova. Bora Latin, ondoa vifungo, ondoa vifungo, ondoa vifungo, ondoa vifungo. Hiyo roho ya kifo, ndio huyo, ndio huyo, anaondoa kifo. Roho ya mauti, anasema hatutakufa, tuharaka tutaishi, tutaendelea. Ndio huyo, anaondoa roho ya mauti, inaondolewa kwa Gladys, inaondolewa kwa Seri, inaondolewa, inaondolewa kwa Miliki Muntu. Roho ya kifo inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa kwa Franklin, inaondolewa. Ribai, ribai Baba, ribai, ribai. Ndio hiyo, ndio hiyo, inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa. Magonjwa ya roho, kuna ugonjwa wa roho, anaondoa hiyo kifungo, anaondoa. Yes, bora ila tena hiyo namba ya X, kuna namba ya X, kuna namba ya X. Kwa Keruberie funga ndoa, kwa Keruberie funga ndoa, namba ya X, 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 X inaondolewa. Pepo ya X, hiyo namba ya X, X, kuna X inaondolewa hiyo X, afunguliwe. Sema wote, sema X iondolewe. Ndio hiyo pepo ya X iondolewe, iondolewe. Kuna namba X iondolewe katika jina la Yesu. Ni X tatu. Ya kwanza imetoka, ya pili ndio hiyo, ndio hiyo, inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa. Ya tatu, mtaenda wote, mtaenda wote. Pepo mchafu hauna mamlaka. Hiyo namba X iondolewe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Omba hivyo ukisonga mbele. Nyinyi wote omba hivyo ukisonga, ukikaribia hapa. Yes. Yes. Naona huyo malaika aendi nyuma sana. Naona aendi nyuma sana. Naona aendi nyuma. Oh, ribai. Oh, raten. Mahali hapa sasa wafungue. Wafungue. Ndio. Ndio. Wafungue kufika hapa. Wafungue sasa. Wewe ndio umekuja na ufunguo. Waguse mwenyewe. Waondolee mateso mwenyewe. Waondolee vifungo wewe mwenyewe. Ndio. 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 Lele. Lele. Loi. Baba Rabi. Latin. Mungu mwenye rehema. Lele Latin. Baba wa roho. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo.
Ndio huyo. Namba ya roho. Raten. Hodi hodi. Raten. Ndio hiyo. Raten. Namba ya roho. Raten. Hodi hodi. Baba Rabi. Namba ya roho. Lalai. Baba Raten. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Magonjwa ya miguu. Ndio hiyo anaondoa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Udhaifu wa miguu. Ndio hiyo anaondoa. Ndio hiyo anaondoa. Vifungo yote. Ndio hiyo anaondoa. Yes. Yes. Neema. Neema sasa. Neema ndio hiyo. Neema ya Yesu. Ita neema. Neema ya Yesu. Ndio hiyo. Katika nabii imesuka sasa. Neema hiyo. Wa uponyaji, wa baraka, Gabrieli, Yakobo, Musa Rebai, tawala, malaika wote, chukua usukani, chukua usukani, wa roho, wa vita, wa baraka, suka wote, Gabrieli, Ratene Baba, Loloe, Gabrieli, Gabrieli, yes, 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 Gabrieli, yes, Radin, yes, Rebai, yes, yes, Gabriel, Raten, Baba Raten, yes, Loloi, Galalai, Gabriel, Hodi Hodi, yes, Palai, Baba Rabi, yes, Hodi Hodi, Barai Ratin, Gabriel, Loloi Ratin, Barai Ratin, Jele, Borai, Baba Rabi, mbarikiwe, Lelei Ratin, mateso iondolewe, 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 iondolewe. Piga magoti kwa madhabahu. Bwana anawapigania. Fungua wenye imani, fungua wenye imani, fungua wenye imani, fungua wenye imani. Baba, iko wapi neema yako? Iko wapi neema yako? Mateso iondolewe. Iko wapi neema yako? Ondoa hiyo mateso. Mwache abarikiwe. Baba mchafu. Mwache abarikiwe. Mwache haraka. Mwache abarikiwe. Mwache haraka. Katika jina la Yesu. Mwache. Katika jina la Yesu. Mwache. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Nimefungua katika jina la Yesu. Hawa watoto wake. Nimefungua jina la Yesu. Parata saidar kaira din. Musa Yakobo ribai kanta saidar kai. Fungua njia. Fungua njia. Ongea, unazuia nini hapa? Unazuia nini? Tafuta njia haraka. Unatafuta nini? Mwache, ongea. Umezuia nini? Umezuia nini? Achilia. Sema umezuia nini? Sema umezuia nini? Sema umezuia nini? Sema umezuia nini? Mwache haraka. Mwache haraka. Toa mchafu. Toa watoto hapa. Toa mchafu. Mwachilie baraka zake. Ita wenzako haraka. Haraka. Katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Waita wenzako haraka. Jina la Yesu. Toa mchafu. Toa mchafu. Katika jina la Yesu. Achilia. Achilia hiyo baraka. Achilia. Achilia hiyo baraka. Katika jina la Yesu. Achilia hiyo baraka. Katika jina la Yesu. Achilia. Achilia hiyo baraka yake. Kifo iondolewe. Mateso yote iondolewe. Majini yote iondolewe. Kila vifungo ya shetani iondolewe yote. Mateso yote iondolewe. Baba mchafu, mwache huru katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ita hivyo, ita hivyo. Mwache haraka. Moto umesuka. Moto ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo moto. Moto wa Yesu. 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 Mwachilie, mwachilie, mwachilie. Mwachilie. Mwachilie, mwachilie haraka. Mwachilie. Kila pepo, beba mizigo yako haraka. Haraka. Chomeka haraka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Mwache, mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo magonjwa iende. Hiyo vifungo iende. Katika jina la kila mizigo ya shetani yote iondolewe. Yote iondolewe katika jina la Yesu Kristo. Kila mizigo ya shetani, kila vifungo ya ibilisi iondolewe yote.
Katika jina la Yesu. Ita hivyo jina la Yesu. Ita tena. Ita tena. Ita tena. Mwache abarikiwe. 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 Jina la Yesu. Toa mchafu. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Umezuia nini hapa? Umezuia nini? Mwache abarikiwe. Toa mizigo yako. Toa mchafu. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Umezuia nini? Achilia. Achilia. Achilia yote. Achilia yote. Achilia yote. Achilia hiyo baraka. Achilia. Achilia. Achilia haraka. Achilia. Nimekuja kuharibu ufalme. Ufalme wa giza unaondolewa. Toa mchafu. Katika jina la Yesu. Ufalme wa giza unaondolewa. Ufalme wa giza. Magonjwa yote iende. Sema iende. Sema iende. Chochote umezuia, lazima utaachilia. Lazima utaachilia. Lazima utaachilia. Lazima utaachilia. Lazima utaachilia. Achilia baraka yake. Mmoja aniletee mafuta, mafuta yangu imeisha. Lazima utaachilia. Lazima utaachilia. Achilia wabarikiwe. Enda mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Nimekuondoa kwake. Enda, nimekuondoa hapa hutakaa. Nimekuondoa. Nimekuondoa. 1 2 3. Ndio hiyo. Enda kabisa. Usirudi kwake. Mateso na magonjwa na vita ya shetani na vifungo muondolee milele. Muondolee milele. Na ita nyota. Ita nyota. Sema nyota. Sema nyota. Sema nyota. Sema nyota. Sema nyota. Sema nyota. Nyota ya uzima. Nyota ya mbinguni. Katika jina la Yesu. Kila kifungo ya shetani iondolewe yote. Waliofungwa wote, hata wanafunzi wafunguliwe. Wafunguliwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ukubali kuenda. Umezuia nini? Ongea niambie wewe ni nani? Sema jina. Sema umetaka nini hapa? Sema. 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 Sema umezuia nini? Sema umezuia nini? Magonjwa iende. Sema magonjwa iende. Magonjwa iende. Magonjwa iende. Magonjwa iende. Muniletee mafuta. Magonjwa iende. Magonjwa iende. Kisirani iende. Vifungo iende. Vifungo iende. Mumeshindwa leo. Huyu atabarikiwa. Mumeshindwa leo. Mumeshindwa. Mumeshindwa leo. Mumeshindwa leo. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mipango yote ya giza. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango yote ya giza imebomolewa. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hamukupata mtu wa kuniletea mafuta hata moja. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka mafuta moja hapa. Katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Beba mizigo yako uende. Beba mizigo mwache. Katika jina la Yesu. Ikiisha hii ndio ya mwisho. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu aleta mabadiliko. Katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila vifungo iondolewe. Katika jina la Yesu. Kila vifungo iondolewe. Katika jina la Yesu Kristo. Sasa mkuje niwawekee mkono tu, maana mlikataa kuniletea mafuta.
Baba, katika jina la Yesu, naomba neema, naomba baraka, naomba mafanikio, naomba kufunguliwa katika jina la Yesu. Naomba watendee mema wanapoingia, wanapotoka, waone mkono wako. Ondoa vita juu yao, ondoa machini juu yao, ondoa kisirani juu yao katika jina la Yesu. Wape neema mpya kwa sababu yeye ni Mungu. Tukuzwe milele Mungu wa Danieli, mwenye rehema ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye kuinua ni wewe, mwenye kutenda mema ni wewe. Utukuzwe milele katika jina la Yesu. Hawa watoto wanaenda shule, sitakubali waende bila kuwamwagia nini mafuta. Kwa hivyo mniletee mafuta, hata mimi nitalipa tu, mnitafutie mafuta mbili ama moja katika jina la Yesu. Waachilie neema kwa sababu yeye ni Mungu. Uwabarikie Baba, watende mema. Kifungo ya setani uwaondolee milele. Mahali wanaenda, fungua nyota na baraka zao, watendeeni mema katika jina la Yesu. Misingi ya zamani yote sema iharibike, sema iharibike, sema tena. Misingi ya zamani, simuliniambia mmeokoka wengi, simuseme hapo shetani ashindwe. Anza nione, anza tena. Haya, mumeshindwa kufukuza na ichaenda, si useme shetani ashindwe. Haya, shetani ashindwe, shetani ashindwe katika jina la Yesu, shetani ashindwe. Tena sema ashindwe katika jina la Yesu, ashindwe. Sema tena ashindwe. Sema roho ya uchawi ishindwe, roho ya uganga ishindwe. Sema tena ishindwe. Siwale mko karibu, mnisaidie hapa. Sema ishindwe. Naomba Mungu mwenye rehema na huruma kafunike kila mmoja na damu ya Yesu. Tuseme sote damu ya Yesu. Tena damu ya Yesu. Tufunike sote mwaka huu na damu ya Yesu. Naomba Mungu mwenye neema na rehema, wale wenzetu walienda ule kibaba, tunaombea baraka yako. Uwalinde katika jina la Yesu. Uwatendee mema kwa sababu yeye ni Mungu. Na wale wote Baba walienda nchi za ng'ambo na kaunti zingine, ninawaombea baraka. Naomba umuonekanie Baba Edith akiwa ng'ambo, umulinde katika jina la Yesu. Melvin akiwa ng'ambo mikononi mwako, Josephine akiwa ng'ambo mikononi mwako, uonekane kwa maisha ya Nora Atieno kwa sababu yeye ni Mungu. Watendee mema pamoja na familia yake. Feni Kimaramu tira akiwa ng'ambo mikononi mwako, Sara Mukira Mutira akiwa ng'ambo mikononi mwako, Togori Baganta Bosika Yesu Ribai, Jeremia Baba Musa akiwa ng'ambo mikononi mwako, onekana ukatende mema kwa sababu yeye ni mwema. Masi Kibwa akiwa Bungoma mikononi mwako, fungua njia za wote kwa sababu yeye ni Mungu. Wafunike na damu ya Yesu. Funika nchi yetu ya Kenya na damu ya Yesu. Funika kanisa hii na damu ya Yesu. Funika branch ya kanisa hii Mutituni Machakos na damu ya Yesu. Wanafunzi wote wanapoenda kurudi shule mbalimbali, Baba wasike mkono, uwalinde, uongoze, ukafike salama. Kila mitego na roho ya kumwaga damu ya ajali ukaiondoe, uwajalie neema na baraka kwa sababu yeye ni Mungu. Utukuzwe Mungu Baba mwenye rehema, utukuzwe kwa sababu unaweza. Pokea sifa, pokea utukufu. Barata rabosika Yesu rebai. Tenda mema kwa kila mmoja kwa sababu yeye ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakuinua na kuabudu kwa ajili wewe ndio Jehova. Sante, tumekuona tangu tulipoingia mahali hapa mpaka wakati huu. Ni wakati tunaenda kutoka, Kristo, tunaichaji mkono wako tuongoze. Tunakumbuka wale walioenda kule Holeki kwa ajili ya wale watoto ova ni Baba, naomba watangulia watakaporudi, Kristo, wafunike na damu yako, wavike vyema. Kila nguvu za giza na magonjwa kwa watu wako uondolee. Roho ya wivu na vitina mbele yetu tuondolee. Takasa kila mmoja, mjalie yaliyo mema katika imani yako, usimame kwa kila mmoja Baba. Tupatie nguvu na imani katika safari ya wokovu. Maovu na vita utuondolee kwa njia.
Kristo tamaraki ndani yetu, na wale wote walio wagonjwa hospitali na manyumba na gerezani ukuwe pamoja nao. Taifa hili mikononi mwako tunaita upendo na amani. Fungua nchi yetu ya Kenya ikuwe ya neema na ya baraka. Sante kwa kila neno. Kumbuka yatima, wajane na maskini, na kumbuka wainjilisti na manabii na mitume. Na ili kanisa tunaliachilia mikononi mwako, ulipanue na ulilinde usiku na mchana. Kila mmoja ingiapo atokapo aone mkono wako. Katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini.